We have given Musalia Mudavadi the authority as a party to contest for the presidency in 2022 to be president of the Republic of Kenya. So tukiona mambo ambayo yako hapa Oka haitembei vizuri, that's not a problem for us. We have a party. Na kuna watu wengine wanatembea humu humu wanasema ANC is a village party. Washindwe, washindwe. Mimi ni heri nikae kwa nyumba yangu ya nyasi kuliko kuwa rendo kwa rental ya ghorofa ambayo ni ya mtu. Na kama kuna mtu wa kukaa kwa meza azungumuze mambo ya watu wa magharibi, is none other but Wycliffe Musalia Mudavadi. So we are telling those who masquerade as leaders of Western, wale ambao wanasema ni maprinciple kwa vyama vingine, nyinyi ni mabroka, mnajitafutia mambo yenu. There is one leader and the leader is Wycliffe Musalia Mudavadi.
Hatuwezi endelea kudanganywa na kuambiwa unga ule, ngoja kwanza, usiende hapa, rudi nyuma. Sisi tunataka tufanye uamuzi, kwa sababu ukiangalia huku kwingine watu wanajua ni nani presidential candidate. Ukiangalia huku kwingine watu wanajua ni nani presidential candidate. Ukikuja kwetu tunaanza kuambiwa ngoja kwanza, ngoja kidogo, ngoja hivi, ngoja kwanza, tutaenda huku, tutarudi huku. Tunataka by 25th of December tukuwe tumejua ni nani anapeperusha bendera. Na sisi katika ANC tunasema ya kwamba yule anaenda kupeperusha bendera si mwingine bali ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye tunaenda kuunga mkono akuwe rais wa Kenya 2022.
One Kenya Alliance ikiongozwa na Mheshimiwa Musalia, ikiwemo ndani Gideon Moi, ikiwemo ndani Kalonzo na Mheshimiwa Wetangula. Tumekubaliana that One Kenya Alliance sisi ni kitu kimoja. Hatutavunja One Kenya Alliance, lakini pia hatutakubali viongozi wa One Kenya Alliance kwenda kutuuza kule nje. Sisi tutashikana na tuhakikishe kwamba wamepatia Mheshimiwa Musalia ticket before 25th of December apeperushe hiyo bendera.
One Kenya Alliance tuko ndani, tuko na Kalonzo, tuko na Gideon, tuko na Moses Wetangula. But tumeambia Musalia, wakiomba unaomba kama umefungua macho moja, kwa sababu unaweza funga macho yote na kipande ya kuku inapotea hapa katikati.
Hatuwezi endelea kudanganywa na kuambiwa unga ule, ngoja kwanza, usiende hapa, rudi nyuma. Sisi tunataka tufanye uamuzi.
Waluhya ni lazima tusimame, na ndiposa sisi kama vijana Waluhya tumesema ya kwamba kama wakina Oparanya, tumeona hata mzee Noah Wekesa watatupeleka kwa Raila, sisi vijana tutasimama kama wanaume na tuseme hatutaruhusu mtu yoyote kukuja kuuza jamii ya Waluhya. Tunaenda kuhakikisha Mluhya amefika kwa debe na amepigiwa kura. Mmetupatia hiyo nguvu. Na unajua mimi nashangaa sana. Jana wametoa kitu inaitwa opinion poll, ati utafiti. Wanajaribu kusema ati Musalia hana ushawishi, ati Musalia ako na asilimia sijui 3%. Sasa mimi nauliza wewe mtu ambaye unatengeneza hiyo opinion poll, wewe mtu wa ODM unatengeneza opinion poll, unasema Musalia hana ushawishi. Kwa nini mnatupigia simu kila usiku? Kila usiku Raila anapigia Musalia ati Musalia kuja unisupport, kuja unisupport. Kama Musalia hana ushawishi, kwa nini mnampigia simu usiku? Tumekuja kuwaambia nyinyi watu wa ODM, stop calling us at night. Sisi hatutaki simu zenyu. Sisi tumetoa Musalia amejitokeza mbele and he will not support Raila Amolo Odinga again.